Mtazamaji, tumerudi tena baada ya kutoka mapumziko. Kumbuka kipindi ni Celebration Time, na leo hii tupo katika fukwe za bahari, hapa pembezoni mwa bahari kabisa tunasherehekea sikukuu ya leo ya wanawake, Woman Day. Sasa leo hii pia tupo na watu mbalimbali, na watu hawa tutawahoji wanasherehekea vipi sikukuu hii. Ila upo na mimi Violet Modern ambaye tupo wote katika kipindi hiki cha Celebration Time. Mtazamaji, tupo na baba hapa na yeye yupo anasherehekea pamoja nasi sikukuu hii ya wanawake. Labda baba, tunapenda kusikia jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sadiki Kabula Boniface, natokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua, kata ya Ulyankulu, kijiji cha 13, barabara 47 Center.
Nashukuru, nahisi watu wa nyumbani watakuwa wamekutambua vizuri kabisa.
Ya nafikiri wameshanifahamu pale 47 kwa mzee Kiteka, 13 kwa mfupi au kwa jina maarufu Mganyali.
Asante. Labda na hapa Dar es Salaam unatokea wapi? Au umetokea huko kwenu umekuja hapa kusherehekea sikukuu alafu unatoka hapa tena utarudi tena kwenu au inakuwaje?
Mimi kwa kuja kusapoti juhudi za wanawake kwa kazi kubwa ambao wanazifanya, nimefurahi nisafiri kabisa kutoka huko mkoa wa Tabora ili nije ni wape sapoti akina mama hawa ambao wanatusaidia shughuli nyingi kama sisi akina baba, kuungana nao kuweza kuwapa hamasa kwamba wanaweza akina mama.
Tunashukuru jamani, baba ametoka huko alikotoka, amekuja hapa kwa ajili ya kusherekea na wakina mama sikukuu yao ya leo. Sasa baba, tunapenda kusikia unawaambiaje wakina mama au unamwambiaje mama yako ambaye yupo nyumbani?
Kwa kweli mimi nipende kuwashauri akina mama wanaotokea pale Ulyankulu kama barabara ya 13, 14, barabara ya 47, 48, waache tabia za kunyanyasa wanawake, wawape nafasi wafanye biashara, wafanye kazi, maana hao akina mama wanaweza wakipewa nguvu na akina baba. Wanawake wanaweza sana.
Sasa huo ushauri ni kwa ajili ya watu wa huko tu ulipotaja. Je, watu wengine wa maeneo mengine inakuwaje? Ushauri huo huwahusu au ni vipi?
Ya ushauri huo unawahusu, manake natoa ushauri huu kwa ujumla Tanzania yote na duniani kote, mwanamke apewe nafasi. Lakini mimi nimeweza kuzungumzia haya maeneo kwa sababu maeneo haya ninayozungumzia bado kuna mfumo dume. Haya maeneo ya mkoa wa Tabora bado wanaume wanawanyanyasa wanawake, bado kuna shida kubwa sana, wanawake hawapewi nafasi. Kwa hiyo wanawake wana changamoto kubwa sana, na hata mimi niombe vyombo vya habari, jaribuni kufika hayo maeneo, kuna shida sana kwa upande wa wanawake, hawana nafasi, hawapewi nafasi wanawake.
Sawa, tumekusikia ushauri wako umesikika. Watu wote wanaotazama televisheni yetu wamesikia ushauri wako. Tunashukuru.
Asante sana, asante sana.
Asante. Mtazamaji, bado tunaendelea kuwa na watu wengine katika eneo hili, na sasa hivi tutaenda kuonana na watu mbalimbali wamekaa sehemu mbalimbali, pia wanafurahia sherehe hii ya wanawake duniani. Sasa nao twende tukawasikie wana maoni gani, wamepokeaje sherehe hii ya wanawake duniani. Na sasa hivi hapa tunaona tupo na mama. Jamani, sikukuu hii ya leo tunaweza kusema ni kwamba yani ni sherehe nzuri ambayo na wanawake nao wanajiona kwamba nao wana thamani. Sasa hapa tupo na mama. Mama, labda ungetuambia kwanza jina lako, unaitwa nani? Watazamaji wanapenda kusikia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Amina Bakari au kwa jina maarufu Bibi Kale.
Sawa, na mimi inabidi nitumie jina hilo hilo maarufu, Bibi Karen. Bibi Karen, wewe umeipokeaje sikukuu hii ya leo au unaifurahia vipi sikukuu hii ya leo ambayo sikukuu hii ya leo inakuhusu kabisa wewe kama mama?
Nimeifurahia, ni nzuri kwangu, pia ni fahari kwa wanawake.
Sasa unawaambia nini masuperwoman wenzako ambao leo wapo wanakutazama kwenye kamera yetu hapa?
Yaani tuwe na furaha, tujitahidi wala tusirudi nyuma. Yaani sasa hivi wanawake tumewekwa kipaumbele. Kama sasa hivi tuna rais mama, na sisi wenyewe lazima tuwe mbele wala tusirudi rudi nyuma.
Sawa jamani, tuna rais mama, wanawake inabidi tusiwe nyuma nyuma, twende mbele. Na pia kuna msemo ambao unasema wanawake wakiwezeshwa wanaweza, si ndio?
Ndiyo, tukiwezeshwa tunaweza, na kwani tushindwe? Tunaweza na tuko imara wala hatutetereki.
Asante mama. Jamani wanawake tukiwezeshwa tunaweza, tuko imara, hatuteteleki. Ni msemo wa mama. Mama tunashukuru.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mwamini Vincent.
Mwamini Vincent. Na mwanao naye anaitwa nani?
Anaitwa Blessing Samuel.
Oh, Blessing. Sasa dada, tunapenda kusikia kwamba sikukuu hii ya leo wewe umeipokea vipi au umeifurahia vipi sikukuu hii ya leo?
Mimi kama mimi nimeifurahia kwa sababu nikiangalia wanawake tunaweza. Cha kwanza tuna rais wa kike ambaye haijawahi tokea duniani. Tanzania hii haijawahi tokea kuwa na rais wa kike. Lakini safari hii tumekuwa na rais wa kike ambaye ni Mama Samia. Kwa hiyo tunajiamini wanawake tunaweza.
Sana wanawake tunaweza. Na hapa dada unaitwa nani?
Naitwa Fauzia Umari.
Nani?
Fauzia Umari.
Faudhia Omari. Dada hapo unaitwa nani?
Sofia Mkombozi.
Na hapo dada unaitwa nani?
Sofia Shabani.
Oh, kwa hiyo hapo wote mmekaa kina Sofia? Wow, superwoman wa leo. Ehe, dada, unamwambiaje mama yako? Unamwambiaje mama katika sikukuu hii ya leo ya wanawake? Unamwambiaje superwoman wako wa nguvu?
Nampa hongera.
Unampa hongera. Hongera ya nini? Kwa kuleta duniani, si ndio?
Eh.
Na dada hapo unamwambiaje mama yako?
Kazi iendelee.
Oh, dada anamwambia mama yake kazi iendelee. Ehe, hapo dada unamwambiaje mama?
Nampa sifa njema kwa kazi yake anayoifanya duniani.
Haya, sasa niwape nafasi ya upendeleo. Mamako anaitwa nani na umsalimie?
Mamangu anaitwa Habiba Ali.
Yuko wapi?
Mkuranga.
Mamake Habiba Ali unasalimiwa na mwanao. Na hapa mama anaitwa nani?
Sijali Kombo.
Yuko wapi?
Anakaa hapa hapa Dar.
Msalimie basi, mpungie hata mkono. Ehe, na hapa naye mamako anaitwa nani?
Fatuma Mlisho.
Haya, msalimie na umpe mkono. Mbona mwambie hata unampenda? Mbona mwambie hata unampenda jamani?
Nakupenda mama.
Jamani, mama yake na Sofia unapendwa na mwanao. Mtazamaji, kama nilivyokuambia leo ni sikukuu ya wanawake duniani, Superwoman, na leo tunafurahia sherehe hii. Sasa twende tukaangalie na watu wengine ni jinsi gani wanawaambieje wa mama zao, mashangazi zao, mama zao wadogo, wote kwa ujumla ni wanawake. Wanawaambiaje katika sikukuu hii ya leo, sikukuu ya wanawake duniani? Mtazamaji wa Vipaji Online TV na Tumaini TV, tupo tena katika kipindi chetu cha Celebration Time. Kumbuka leo ni sikukuu ya wanawake duniani. Sasa kwa niaba ya Vipaji TV, timu nzima ya Vipaji, tupo na dada hapa, utaongea kwa niaba ya wanavipaji wote ambao mnawaona hapo mbele. Dada, tunapenda kusikia kwanza jina lako, unaitwa nani? Tuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tatu Hassan, niko hapa kwa niaba ya timu nzima ya Vipaji Online. Kwa siku hii ya leo tumependa kuja hapa kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na kiukweli tumefurahi na tumeweza kujumuika na watu wengine ambao wamekuja katika eneo hili, na pia tumebadilishana mawazo kulingana na hii siku, lakini pia tumeshauriana vitu mbalimbali, lakini pia tunapenda tu kutoa ushauri kama Vipaji Online kwamba hii siku ni siku ya wanawake duniani, kwa hiyo tupende kwa kuwafurahia mama zetu ambao wameweza kutulea ama walezi wetu ambao tumekaa nao kuanzia wadogo mpaka sasa hivi. Wametushauri vitu vingi mpaka kufikia huu umri, na tunajitambua na tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo tuko happy Vipaji Online kwa siku hii ya leo, lakini pia tunapenda kufurahi na wote ambao wanafuatilia hii siku hii ya leo.
Unamwambia nini superwoman wako wa leo?
Kiukweli napenda kumwambia kwamba nampenda kuliko chochote.
Jamani, tunapenda kulisikia hilo jina lake, mtu ambaye unampenda jamani, siku hii ya leo. Nafasi ya upendeleo.
Anaitwa Halima. Ni mama yangu, ni mama yangu.
Halima ni nani? Oh, mama yake na Tatu jamani, unapendwa kuliko kitu chochote, si ndio?
Yeah, ni kweli nampenda kuliko chochote yani, hata mwenyewe anajua.
Tunashukuru dada.
Asante pia.
Mtazamaji wa Vipaji TV Online pamoja na Tumaini Television, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Celebration Time. Mimi na timu nzima ya Vipaji kama unavyowaona hapa leo hii wapo wameungana na mimi katika kipindi changu cha Celebration Time, wanafurahia sikukuu ya leo pamoja na wanawake. Lakini pia nipende kumshukuru kabisa mwandaaji wa kipindi hiki cha Celebration Time, Brother Africa, ambaye yeye ameniwezesha Katika kipindi hiki. Pia bila kumsahau kameramani wangu Paul on Oyuke. Lakini pia upo na mimi mtangazaji wako Violet Modern. Mtazamaji, na hapa nipo na sura mbalimbali ambazo hamjasikia majina yao. Sasa nitaje jina moja moja. Kuna kaka hapa anaitwa Abeli. Kuna kaka hapa anaitwa Kelvin Lipembe, meza ya uwaka. Jamani, ile sauti mnayosikiaga ndo hii hapa. Kuna dada tatu. Kuna kameramani Po on Oyuke. Mwingine hapa ni dada Sophie. Na mwingine hapa ni dada Lydia wa chakula cha mchana. Mwingine hapa ni dada Everin. Na mwingine hapa ni Vincent Soma Kamaliza. Kwa pamoja tunasema bye bye.